Haya, ehe. Keri uende kwa Masha au muda bado? Ni saa 4 usiku kwa Masha. Dennis bado haujafika. Ukifika tu nitakujuza. Ukifika tu nitakujuza. Haya, tumeishia wapi mpaka nimeshasahau? Tumeshaongea. Nimeshawapa akimwambia kwamba Sheikh Abdulrazak ana skendo yoyote kaka wa watu, nikaamua tu kumchafua kwa hasira zake, kwa sababu mtu ukishaona mtu ameingia kwenye ugomvi wako lazima tu mtafute cha kumsumbua na yeye apate we mbona maji mengi, mbona mvua ni kidogo?
Hakufai yani hapo. Wapikiki.
Nie. Tumalizie umbea. Haya, Nilikuwa nimewapa kesi za Abdulrazak ninazo nyingi za madem. Hana hata skendo moja ya kutembea na wanaume. Hana jamani. Diva tu ameamua kujisemea, kujiropokosha mambo kwa sababu anaona ni mume wake, anamjua vizuri. Tena yule Sheikh Abdulrazak hajaamua tu kusema, angekuwa mshenzi anapenda ugomvi yule angesema yote mengi, yani mengi ya ndani angeyasema. Mmemwona Ali amesemwa, amepewa mashuti yake, kaka kimya. Hivyo ndo mtu ambaye unamsoma, je, ana akili timamu? Ukishasemwa imetokea story yoyote, jamani, watu wanasema story tu ili mradi kwamba imetokea lazima iongelewe, lakini sio kwamba watu wakikuongelea ni wanakuchukia, hawakupendi. Hiyo mindset Diva ndo anayo peke yake. Mimi hapa sasa hivi anaweza kaniongelea media yoyote, siwezi kuchukia, siwezi kumind, kwa sababu najua mimi na mimi kitatokea jambo la mtu yoyote nitaongelea, litatokea jambo la Crown nitaliongelea, litatokea jambo la Wasafi nitaongelea. Lakini Diva ana akili timamu, akili yake kidogo zipe zipe, hazijasimama vizuri. Ndio maana akizungumziwa anahisi kwamba watu wanamchukia au hawapendi. Jamani, kama wewe hupendi kuzungumziwa, na wewe usizungumzie ya watu. Yakitokea ya watu usizungumze, ikitokea story ya Wasafi usiiseme, usiandike. Ndio maana umeona Ali akazungumziwa, akapewa shutuma nzito za kuzana Diamond, hajajibu, hajapepesuka. Huyo ndo kipimo cha mtu kwamba ana ustaa na akili yake iko timamu. Sijui mmenielewa watesi, namna ya kupima mtu mwenye akili timamu. Sasa wage wage azipo vizuri. Ndio maana unaona ukiongelewa basi unajiona wewe ndio umemaliza. Mimi bila mimi eti. Point yake kuwa alikuwa anaongea nini watesi? Bila mimi hamwezi. Mimi ndo star kuwazidi nyie. Sasa ana ustaa kumzidi Diamond jamani. Mimi ni star kuwazidi nyie. Ndio maana yani pointi zake ilikuwa ni pointless kabisa. Hadija mzee naye kaacha kazi Wasafi, si mnakumbuka ndo alikuwa anakishika kipindi kile cha Diva. Sijajua hiyo sababu ya Diva, sijui kama na yenyewe kama ni ya kweli kuitoa kwa sababu labda ya Mbosso. Sijui mwenyewe alisema aliacha au alisimamishwa kwa sababu ya urafiki wake na Mbosso. Ila nakumbuka Wasafi walifanya mapinduzi kidogo, wakaleta watu wapya na watu wa zamani waliulizwa unataka kuendelea au unataka kustop. Kwa hiyo kama yeye alisema sitaki kuendelea ndo maana hayupo. Eti yeye ndo icon. Icon ipi? Haya sasa ndo icon ya Tanzania. Tunasema icon ya Tanzania ndo tutamtaja na Diva. Icon tunaangalia kwanza umeifanyia nini taifa? Unafanya nini? Mambo yako, tuanze mambo yako, jinsi unaishi na watu, jinsi unapangilia assets zako, una biashara, we ni mtangazaji. Kwa sababu mtangazaji kiukweli kwenye kipindi cha mapenzi amefanya vizuri, ila makomplain naye ni mengi. Anafanya kazi kwa kujisikia mno. Yani huwezi ukafanya sehemu kazi uongei na watu wote. Wewe ni nani? Icon gani hiyo aongei na watu wote? Lazima uwe unaongea na watu, watu ndio watakao kuzika jamani. Usigombane na kila mtu, sio vizuri. Eti Ali akafanya surgery sio kusema kule ana shape. Jamani mwenzenu karizika na mwili wake. Hao wengine hawapendi surgery. Niwaambie ukweli, watu wengine hawapendi surgery. Mtu anauliza eti Wema anazali. Niliwaambia jamani, makadirio mwezi wa 7 wa 8.
Nimesikia Wema kashalipa zile sambusa 120 eh? Watesi. Msije mkaweka kwenye akili kwamba hakulipa. Alishalipa zile sambusa 120. Sijui alizila yeye na familia. Hii sauti inajirudia. Haya, nani mwingine ananunua? Jamani, mmenikumbusha kisa cha Abdulrazaki nyie. Jamani, nilikuwa napewa kesi zake nyingi. We usomaji wa dua wa yule baba. Ah, watu wengi. Alikuwa na usomaji wa dua. Kwanza huo ushare alikuwa hana hata ushare wowote. Yaani watu wengi sana wameteseka kwa yule baba kipindi hicho. Ukweli hana tatizo, she's very smart kuwazidi. Unapenda ku... Ah, kuna mtu mtesi wa Diva amekuja. Unapenda kunua ugomvi wewe, unaonekana kabisa unaegemea upande mmoja. Aka, mimi nilishachagua, sio naegemea. Nilishasema siwezi hata mtu yeyote ambaye namchukia vipi agombane na Diva. Siwezi kuwa upande wa Diva. Yaani kuna mtu yeyote mimi simpendi, labda na ugomvi naye, jamani, akawa upande wa Diva, mimi nitasamea ugomvi wake, nitakuwa upande wake. Siwezi kuwa upande wa Diva kamwe. Mimi siwezi kuwa upande mtu ana bipolar, siwezi kuwa mtu ambaye hana, kuwa upande wa mtu ana akili timamu. Mimi niko kwa hali ya bumper to bumper jamani, yani mimi hali ya nitakaa upande wake, lakini sio Diva. Eti dhoruba kubwa la tesi. Wewe mimi nakaa sehemu ambayo naona kabisa huyu mtu ana akili timamu. Wewe mtu unamuona zipe zipe, wewe unaendaje kukaa kwenye upande wake? Ni iwe upande tu wa child support, acha tukae tukeshe mpaka asubuhi tunasubiri child support. Mimi nipo huko huko. Tena hali ya bwana angemjibu hata kidogo. Ah, au aniambie mimi nisaidie kumjibia. Wewe ukimwangalia kwa anavyoongea timamu zipo, unamuona kabisa hapa kuna mtu timamu. Tushasema kama ana tatizo la kisaikolojia aende akatafute watu wamsaidie. Tuko team child support, tuko hapa, tuko lele lele, tutaomba, tutakesha. Kama tulikuwa tunasubiria child support au sio child support, tuna mengi yetu. Mimi nipo umo umo. Mimi siwezi kukaa upande wa Diva. Ye, na unaweza ukawa naona masiara mshaka Diva na depression, aende akatafute sehemu ya kutoa. Eti tutapigwa baridi hadi basi. Yaani mimi niko huko upande wa child support, tuambie tukae mpaka saa 9 usiku, saa 10. Mimi nipo. Hivi TikTok mbona kitambo sana watu hawamjui kavuruga. Yaani ni watu tu wameanza kumjua sasa hivi ndio kwamba Diva yani amevuruga. Jamani yule ni kitambo sana watu wanamjua kabisa ni zipe zipe. Aonyeshe sura na ubavu. Ukiona aonyeshi sura mawili, akiingia TikTok haonyeshi sura mawili, location aliyopo, mazingira haya deserve class anayotaka yeye, kwa sababu anaigizaga yeye ni class. Pili, sura haieleweki, sura imekaa kushoto kulia. Sio kama mimi naamka kila siku nikija sura yangu ni ile ile. Yeye sura yake ni mpaka atie mifilter kama yote. Mpaka filter zikifungiwa dada, kuna watu hawatajiposti. Na mimi kilichonifurahisha kwa Juma, ameshikilia bango, shughuli ya kumchamba iwepo jamani, akachambwa. Yani mpaka aseme kwamba kweli jamani mambo ni mengi, muda ni mchache. O, mpaka aonyeshe sura yake aseme jamani, mimi ni huyu, naombeni samahani kama nilimkosea marehemu. Yani mpaka aombe poa, aseme, aombe, amuombe marehemu msamaha alipo huko marehemu yani akishaomba tu msamaha tutasema bwana marehemu kashamsamehe na sisi tunamwacha. Hatuwezi kumwacha mpaka pale atakapoomba msamaha. Ana fake sana life na watu walikuwa wamcha.